Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, ku like, comment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali, pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel ya Lady Sasty. Basi wapendwa, leo nimekuja kwa mada nyingine tena, mada inayohusu maajabu ya rose water. Kwa hiyo wapendwa wangu, kama unavyoweza kuona hapo mbele, hiyo rose water inaweza kuonekana kama hivi unavyoweza kuiona hapa, lakini ina matumizi mengi mengi mengi, lakini leo nitakuja kuelezea tumizi la kutumia hii rose water ili kusafisha nyota yako na kufanya mwili wako uwe ni mwili wa bahati na mwili ambao utakutuma kufanya mambo mazuri. Pia utaondokana na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakupata katika mwili wako, mashetani, majini, vitu vichafu ambavyo vinaweza vikazunguka mwili wako. Unafanyaje basi ili kutengeneza hicho kitu, ili kuondoa hayo mavitu mabaya, ili kuifanya nyota yako izidi kung'aa, mwili wako uzidi kupendeza? Utachukua rose water kama hivi inavyoweza kuonekana. Rose water inaonekana hivi. Utatafuta rose water. Mimi hiki ni kichupa kidogo, basi ni mfano kwako, lakini kuna rose water chupa kubwa. Utatafuta chupa kubwa kulingana na kiasi cha maji ambayo utaweza kutumia, kwa sababu utaenda kuchanganya maji yako ya kukoga pamoja na hii rose water. Kwa hiyo hakikisha chupa ni kubwa kidogo, utachanganya na hayo maji yako ya kuoga. Utakuwa ukioga asubuhi na jioni. Utafanya hivyo kwa siku 7. Pia utaniambia maajabu ambayo utakuwa ukiyaona, mabadiliko ambayo utakuwa ukiyaona. Na kama itakuwa ni vizuri, inapendeza zaidi, kama una biashara yako, fanya hivi kila siku unapoenda kwenye biashara yako. Utachanganya haya maji yako na maji yako ambayo unaenda kuoga kabla hujaenda kwenye biashara zako. Lakini kama utaona inakugharimu sana, hakuna shida ukitumia hii tiba kwa siku 7 na majibu yake utaweza kuyaona ya kupendeza sana. Hakikisha sehemu ambazo kama unaoga, sehemu ambazo unaitumia sana hii rose water, kama utaoga kwa ajili ya biashara basi utaitumia sana usoni. Kwa hiyo yale maji yako utakuwa ukiyapitisha sana usoni, japo unavyosema kuoga, nadhani wote tunaelewa kuoga tunaogaje. Kwa hiyo ni kwa msisitizo zaidi, tumia hii rose water nao uso wako vizuri, hakikisha umeusugua vizuri uso wako, lakini pia utajisugua mwili mzima kwa maji yako ya kawaida na maji yako ambayo utakuwa umeyachanganya na hii rose water. Kwa hiyo baada ya hapo, wapendwa wangu, utaona maajabu, utaona mabadiliko sana baada ya kuwa unayatumia haya maji ya rose water. Asanteni kwa kusikiliza, asanteni kwa kuwa na mimi, nawakaribisha sana katika kipindi kingine, na muendelee kunisupport. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.